Na kwa uwezo wa Allah mtoto atakuwa mwema. Tumwombe Allah tujalie. Cha msingi tuombe dua, Rabbana hab lana min, tena sisi wakina baba tuseme Rabbana. Allah ametufundisha wakina baba, Allah anasema walladhina yaquluna, Allah anasema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Zangu katika imani, kwa uwezo Allah lazima mtoto awe mwema, nyinyi wazazi wawili mkiwa wema, na mtoto anatakiwa afanyiwe hakika. Mtoto anatakiwa afanyiwe, mtoto anatakiwa afanyiwe hakika. Akiwa ni mtoto wa kiume mbuzi wawili, akiwa ni mtoto wa kike mbuzi mmoja, unamfanyia hakika mwanao. Lakini mtoto atakapofikia umri wa miaka 10, mtoto atakapofikia umri wa miaka 7, hapo ndo anatakiwa umfundishe, uanze kumpeleka madrasa, uanze kumpeleka madrasa, ajue dini ya Uislamu, ajue dini ya Uislamu, aijue. Mtoto huyo ni mwenye kusoma madrasa. Mtoto awe na yakini na Allah. Mtoto awe ni mwenye kuijua dini yake ya Kiislamu. Unafikiri mtoto bila kupelekwa madrasa ataijuaje dini yake ya Kiislamu? Labda nyinyi wenyewe wazazi muwe labda ni wenye kumsimamia huyo mwanenu nyumbani kusoma Qur'an, msimamie mwanenu, mumsimamie mtoto wenu, mumfundishe Qur'ani, ajue Qur'ani mdogo mdogo, kwa uwezo wa Allah atajua, ataijua dini yake ya Uislamu, ajue ilmu wa huwa maarifatullah wa maarifatu nabii wa maarifatu dini lislam bil adilla. Ajue ilmu ya kumjua Allah, amjue Allah nani, amjue Allah kwamba Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ni mlinzi juu ya kila kitu, Allah ni muumba juu ya kila kitu, na yeye ni mlinzi juu ya kila kitu. Hivyo alivyoviumba Allah ndivyo anavyovilinda. Kama sisi binadamu, ajue kwamba sisi binadamu tumeumbwa na Allah, na sisi wenyewe binadamu ndutu tutalindwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini ajue ilmu ya kumjua mtume wake Mtume Muhammad, amjua mtume ni nani, aujue wadhifa wake Bwana Mtume Muhammad ukoje, amjue Bwana Mtume Muhammad kwamba Bwana Mtume Muhammad laqad zakka Allahu ta'ala nabiyina tazkiyatan ma zakkaha li Ahadi min alkhalq. Tusiende huko katika mada ya Mtume, ila amjua mtume wake ni nani, lakini ajue elimu ya kuijua dini ya Uislamu, aijue dini yake, dini ya Uislamu ikoje, aijue dini ya Uislamu tena kwa dalili. Maana dalili kitabullah, kitabullah bi sunnati rasulillah, kitabu cha Allah, lakini na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, sunna za Bwana Mtume Muhammad na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ajue kwa dalili dini yake ya Uislamu.